Mfumo wetu wa kikatiba na mfumo wetu wa utengeneza au uundwaji wa sheria pamoja na usimamiaji wa sheria mpaka kwenye mifumo ya mahakama haiko kwa kumsaidia Mtanzania mwenye low profile. Nikiwa na maana kwamba mifumo yetu ya sheria pamoja na ya kimahakama ipo kwa ajili ya wanasiasa, hasa walio kwenye mamlaka, kwa maana ya viongozi wa serikali, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia na wafanyabiashara wenye nguvu kuu ya kifedha. Biashara hao wengi katika jamii yetu wako upande wa Chama cha Mapinduzi au upande wa serikali. Kwa mfano, wafanyabiashara wa nchi hii wengi na watu maarufu, wana michezo, watu wa design hiyo, wote ukiangalia kwa unakuta wanasapoti upande wa serikali, sio kwa kupenda, ni makusudi kabisa, wakiwa Chama cha Mapinduzi ni mwamvuli, hauwezi kubugudhiwa na vyombo vya dola, au kwa mfano ikitokea una shida au umekwepa kodi au una changamoto yoyote ile, lakini kwa sababu Chama cha Mapinduzi, basi itakapokuja swala la kukuwajibisha hakutakuwa na kisu kikali kama kitakachomwajibisha mtu mwingine yoyote ambaye hana huo mwamvuli. Unaweza ukafanya kosa la aina moja, kwa mfano kosa lililofanya Sabaya, sawa, anaweza akafanya mtu mwingine yoyote yule ambaye hayuko upande wa serikali, lakini namna atakavyoshughulikiwa ni tofauti. Mfano, angalia ishu ya mashehe wa Uamsho, imechukua miaka mingapi sasa?
Wale wengine walitoka, lakini kuna ambao walitoka baada ya miaka 9 hivi.
Wana kama miaka 9 eh?
Kama miaka 9 wapo ambao walitolewa, alafu wengine tunaambiwa bado wapo mpaka muda huo.
Wengine bado wako mahabusu. Sababu, ukisikiliza sababu za kwa nini wako mahabusu utagundua kwamba ni political issue, sio sababu za kimsingi za kisheria. Sababu za kisheria wale watu wanapaswa wawe uraiani, kwa sababu kama hamna ushahidi wa kuwawajibisha au wa kuwashtaki, kwa nini muendelee kuwashikilia? Sheria inasemaje kuhusu hao watu? Hiyo ni kwa sababu tu walikuwa against the system. Sasa na sheria zetu ziko hivyo, yani zimeundwa kwa favor politicians, hasa walioko madarakani na watu wenye nguvu ya kifedha. Kwa hiyo kupata haki kwa mtu wa kawaida ni ngumu sana. Kwa mfano, kuna ishu ya yule bwana ni Kimei, sijui ni Kimei, sijui ni nani, yule mhifadhi ambaye amekamata mifugo ya watu alafu ameamriwa na mahakama iachie, lakini amedharau mahakama mpaka inatoka Mushi, mpaka inatoka hii order ya kushow cause, anatakiwa kushow cause mahakamani.
Mushi.
Hiyo yote sio kwa sababu hajui, anafahamu, lakini ana kundi la watu nyuma linalompa nguvu. Mahakimu wetu kuanzia mahakama ya mwanzo mpaka jaji wa mahakama kuu, nani, Chief Justice, wote hawana uhuru wa kufanya maamuzi. Ili afanye maamuzi, kwa mfano kwenye kesi kama ya kuachia mifugo, ile ni oda, inatoka oda kutoka ndani, kutoka kwa wakubwa ndani, bwana fanya hivi, na hata akikamatwa hatafanywa lolote. Nakwambia mimi, hata akikamatwa hatafanywa lolote, kwa sababu oda ya kukamata mifugo inatoka kwenye kamati ya ulinzi na usalama, whether ni ya mkoa au ni ya wilaya. Kwa hiyo anapofanya maamuzi, yeye hajafanya maamuzi yeye peke yake, na watu wenye nguvu. Na hiyo mifugo sidhani kama ipo, itakuwa ishauzwa muda mrefu. Kwa hivyo wanatafuta namna gani ya kuchelewesha utekelezaji wa hilo swala, Fanya hivi watamhamisha, mwisho wa siku utakuta yuko kule Mbeya, yuko Kibondo, Kigoma. Kwa hiyo ni makusudi, inang'ata upande mmoja, inang'ata upande ambao hauna nguvu ya kifedha na nguvu ya kiushawishi kwenye jamii. Wanakutizama kwanza wewe, wakikufanyia prosecution, wakiona hauna impact yoyote wanakuwajibisha. Hata hiyo plea bargain haiwezi kufanya kazi. Kwa mfano, kuna mwanachama wa Chadema anakaribia siku 900 na kitu gerezani, yuko zaidi ya siku 900 gerezani, hajapelekwa mahakamani, na kama amepelekwa mahakamani basi hakuna kesi ambayo imeendelea dhidi yake. Tumekuwa tunapaza sauti sana na dada Maria umepaza sauti sana kuhusu swala hilo, lakini yule mtu hakuna lolote la msingi ambalo DPP amelifanya dhidi yake. Kama hana kosa siachiwe basi arudi uraiani hata kwa dhamana, awe na ripoti pale ambapo itahitajika kuripoti. Sasa hiyo yote inaonyesha ni namna gani mifumo yote ya utoaji haki imetekwa na wenye pesa na mamlaka. Mamlaka imeteka mifumo ya utoaji haki. Mwenye pesa na mwenye mamlaka pekee ndiye anaweza kupata haki katika nchi hii. Lakini kama wewe una low profile, huna pesa, hauna mamlaka, basi ujue ni kwa heri yako. Chukulia mfano ishu ya mtu anaweza kawa ameiba, yule aliyeiba tairi, aliiba nini? Inasemekana aliiba tairi. Yule kijana amekamatwa, lakini kwa sababu mwenye fedha alikuwa polisi na kuweza kuwashika polisi na kuwaweka mfukoni, yule kijana akafia mikononi mwa polisi. Anakuja RPC anatoa ripoti kwamba alikuwa alivyokamatwa, alivyofikishwa kwenye kituo cha polisi, akajisikia vibaya, alivyopelekwa hospitalini akafa. Wow! Yaani mtu kikamatwa tu, ukakamatwa tu na polisi, ukaingia kituoni, basi unaanza kujisikia vibaya. Mimi ni mhanga, mimi nishaikamatwa na polisi na nikalala siku 4 ndani. Lakini siku nakamatwa nilipigwa sana sana. Almost kama miaka 6-7 imepita nyuma huko. Nilipigwa sana. Yaani hao aliyefanya kosa ni mwingine. Nikaja nikakamatwa mimi kwa sababu nilikuwa jirani na huyo mtu aliyetenda tukio na mimi nikawa sijui hilo tukio. Sasa kwenye kukataa kwangu kwamba sio mimi, sijui tukio lililofanyika, na kuwahoji polisi, nyinyi ni kina nani? Kwa sababu walikuwa plain clothes, hawajavaa uniform za polisi na wamekuja na gari ya kawaida tu, gari ndogo saloon, ina namba hazieleweki. Sasa walivyokuja ni kama kuniteka. Kwa hiyo nilivyo react pale wasinikamate, ikatokea ugomvi wa karibia nusu saa nzima. Bahati nzuri nikawa nafahamika hilo eneo. Kwa hiyo ile jamii ilisaidia wasinidhuru zaidi, kwa sababu walikuja kama kuniteka. Kwa hiyo nikasumbana nao. Sasa baada ya kufika kituoni walinifanyia unyama, unyama, unyama. Kilichoniokoa ni kwamba nilikuwa nafahamika hilo eneo vizuri. Sasa baada ya kufikishwa kituo cha polisi, watu wengi wakaja kuniona, kunisalimia. Kwa hiyo ikawa imenisaidia. Sasa nilipewa adhabu mimi, nikapigwa kwa sababu eti nilikuwa nafanya kazi jirani, basi wakanikamata mimi na ilivyo. Kwa hiyo mimi ni mhanga wa matukio ya polisi na hizi haki zingine zingine. Mifumo yetu kama una low profile, haufahamiki, inatokea mara nyingi sana mtu kukamatwa akafia kituo cha polisi, au mtu kukamatwa akabadilishiwa kesi. Umekamatwa kwa kosa fulani au unatuhumiwa kwa kosa fulani, ukifika polisi kwa sababu haufahamiki, basi unaweza ukapewa kosa lingine. Nilikutana na watu wana miezi wako mahabusu ya polisi, hawajapelekwa mahabusu ya magereza, hawajapelekwa mahakamani, wamekaa pale mwezi yani kwa sababu hakuna ndugu aliyewahi kuja kuwatembelea, na kwa sababu hakuna ndugu aliyewahi kuja kuwatembelea, polisi wetu tunawafahamu. Unavyokwenda na fedha, unavyojieleza kwamba kuna ndugu atakuja na kiasi fulani, basi unapewa priorities ya kusikilizwa na kutolewa mapema.
Otherwise ujue utakaa humo ndani mpaka watakavyoamua wao kukutoa. Hiyo ni kwa raia hao, raia sisi wa kawaida ambao hatufahamiki kisiasa, hatuna nguvu ya fedha kama walivyo wengine. Kwa hivyo ukiingia kwenye mikono ya dola Tanzania hii, elewa fika kwamba kitakachokusaidia ni vitu viwili: unafahamika na wanasiasa walioko madarakani, au una nguvu ya fedha, au ndugu zako wao wana nguvu ya fedha. Kitakusaidia hata kupindisha ukweli mahakamani. Mahakimu wetu wamekuwa kuanzia mahakama ya mwanzo, nimesema hapo, kuanzia mahakama ya mwanzo. Mimi nashirikiana sana na mahakimu wengi wa mahakama za mwanzo maeneo mbalimbali ninayofanya kazi. Naona ule uhalisia. Na anadai labda kwenye kesi za madai kwa mfano milioni 10. Kesi na anafungua kesi mahakamani. Hasa yule anayemdai kwa mfano ana nguvu zaidi yake ya kiuchumi. Ile kesi kama itakiwa iendeshwe ndani ya mwezi mmoja na nusu, inaweza ikachukua mwaka mmoja na nusu. Anapokuja kupata haki zake sasa, yule ambaye anadai kwamba sasa hukumu imetoka, umeshinda, yule bwana anatakiwa kukulipa. Kesi za madai tunajua hazifungi, kwa labda kuna mali zake inatakiwa ziwe attached, zikamatwe, then zitangazwe, zipigwe mnada, then alipwe. Sasa kwa sababu imecheleweshwa tu hivyo, yule mtu kwa sababu anajua mali zake zinakamatwa, anakuta zile mali zake zote kabadilisha ownership. Na huwezi kukamata mali ya mtu mwingine, lazima ukamate mali ya muhusika kama anadaiwa. Yaani lazima ukamate mali. Kwa mfano mimi Alien natakiwa mali zangu zisome kwa jina la Alien. Zikisoma kwa jina la mke wangu au kwa jina la mdogo wangu, hizo mali sio zangu. Sasa kinachofanyika, mali inabadilishwa majina. Ikishabadilishwa majina, inapokuja kutoka hukumu, hizo mali zishabadilishwa majina. Anateuliwa labda brokers au brokers na watu wanaofanana hao kwenda kufanya execution ya zile mali. Wana attach kutoa kuja kufile inventories mahakamani, inaonyesha zile mali sio za fulani, sio za mdaiwa, kwa hiyo zinaachiwa. Sasa mtu labda ulimkopea milioni 10, anatakiwa kukulipa, inapotea, miaka inazidi kwenda, na kwa sababu ana nguvu, ile fedha uliyomkopea ndo anaitumia hiyo hiyo kukuadhibu mahakamani. Nadhani hayo yote kama ameyafahamu, yapo yanafanyika kwenye mahakama zetu, sio mahakama za mwanzo tu, mpaka mahakama kuu. Mtu mwenye fedha ndiye anayewahi kupata haki na ndiye atakayesikilizwa. Mtu mwenye mamlaka ndio anayeanza kusikilizwa.